Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Namshukuru sana Mungu wangu. Target ilikuwa ni kupata alama tatu, tumepata alama tatu na magoli matatu. Kwanza niwapongeze sana wachezaji wangu, wamepambana, wamepambana kweli kweli. Nalipongeza technical bench, nawapongeza sana viongozi wangu. Vile vile najipongeza na mimi pamoja na mashabiki wenzangu tuliotoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuisupport timu yetu, na hasa mashabiki wa Simba hapa mkoani Morogoro. Kwa kifupi nimefarijika, nimefurahi sana sana sana. Mechi kama nilivyosema tangu asubuhi, mechi haitakuwa nyepesi. Mtibwa tukutana nao sisi pale kwenye uwanja wetu wa nyumbani ambao tulichagua Meja Isamuhyo, gomba lilikuwa pacha, na baada ya dirisha dogo kutafuta wachezaji wenye quality ya hali ya juu ndio ilisababisha leo Mtibwa tumzalilishe. Kwanza napongeza Mtibwa, walikuja kwa kutuheshimu, hawajaja na dharau. Wangekuja na dharau leo wangechezea hata goli 9-10, lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hicho alichotupa. Target na nia ni kuelekea kwenye mbio za ubingwa. Tumebakisha mechi mbili, tumebakisha mechi na Singida, tumebakisha mechi na KMC. Lakini naona kadri siku zinavyokwenda performance ya wachezaji wangu inanipa moyo. Binafsi nimefarijika, nimefarijika mno, nimefarijika sana.
Hapo kwenye mbio za ubingwa mnaonekana mashabiki wengi mioyo yenu kama imekata tamaa kuelekea ubingwa huo. Ni nini ambacho kinawafanya muweke sura chini na kusema kwamba
Sidhani kama kuna shabiki wa Simba ambaye amekata tamaa. Sidhani na sitarajii, sidhani na sitarajii. Haijaisha mpaka ishe.
Kinachowapa moyo ni nini kwenye hilo swala la ubingwa?
Performance ya timu yetu, jinsi quality inayocheza inatupa morali, inatupa morali, na ndio maana mimi bado nakuwa na confidence ya kuendelea kujiamini mno. Ndio maana nasema haijaisha mpaka ishe. Nitakushangaa wewe mwana Simba ambaye unataka kuanza kukata tamaa mapema. Mnyama Simba katika asilimia zile 75 wana struggle kupata mahitaji yake sahihi, 25 huwa anawini. Kwa hiyo Simba hutakiwi kukata tamaa. Kwa hiyo mimi binafsi pasi nyingi nyingi, pasi milioni, nitakushangaa wewe shabiki mwenzangu ambaye unakata tamaa. Unakata tamaa kwa lipi? Simba kama Simba hutakiwi kukata tamaa. Mimi na imani kabisa haijaisha mpaka ishe, na imani kabisa mbele ya safari kila mtu ashinde mechi zake, tutapigana mahesabu nani katoboa, nani hajatoboa.
Kwa hiyo ukiangalia kwa tathmini ya haraka haraka, Young Africans kabakisha michezo miwili. Mchezo unaofuata na ni Singida. Singida amekuwa akiwapa tabu msimu kadhaa hapo nyuma. Sasa mchezo huu kwenu nyinyi, ikitokea imepoteza rasmi, mnaweza mkasema mmejitoa katika mbio za ubingwa?
Hiyo kama ndoto za Alinacha, kwa sababu nimekuambia bado haijaisha mpaka ishe. Performance ya wachezaji wangu mimi inanipa morali na mashasha na kujiamini na kuwa na confidence ya hali ya juu. Na ndio maana karibu miezi miwili, mwezi mmoja uliopita hapa nimekuwa na slogan yangu moja ya kusema kwamba Simba hii ni ya maziwa na asali, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea, wagonjwa wanatembea. Hilo ndo slogan yangu mimi. Kwa nini nilisema vile? Hata watu waliokuwa wanakatia tamaa timu yetu ya Simba Sports, baadhi ya wachambuzi na baadhi ya wadau mbalimbali, lakini sasa hivi karibu wote washadiriki kusema kwamba ni bora usikutane na mnyama Simba huyu, atakudhalilisha mbele ya safari. Na ndio hiyo inawakuta watu kadri siku zinavyokwenda. Kwa hiyo mimi binafsi najipa bado morali, najipa bado confidence ya hali ya juu, najiamini sana. Hata maneno yangu yale ya zamani nilikuwa nimeandaa ya kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwi, ndio haya ambayo mimi ninayaona. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, timu inanipa morali mkubwa sana. Nikiangalia kama leo timu leo imekuwa na ile ball brain, yani imecheza mpira kiakili zaidi kutegemea na Mtibwa walikuja kwa staili ya aina gani. Na mechi zingine kama unavyoona tunakuwa na ball balance, ball technical, ball brain, ball food, yani kila mechi ball speed, yani kila mechi kuna bibi zero taradadi. Timu yetu ya Simba Sports mimi inanipa confidence na nachoambia wanasema mimi sina wasiwasi na wote. Haijaisha mpaka ishe, kwa sababu mpaka sasa hivi ligi hata kama inakwisha, sisi Simba Sports tuna uhakika kucheza klabu bingwa. Tuna uhakika kucheza klabu bingwa. Na tuko finali tunacheza na Azam. Azam tunacheza nao finali. Na nachotaka niwaambie Azam. Nachotaka niwaambie Azam. Nimesikia mechi yao waliocheza leo wamefungwa goli 3. Nililitarajia at least leo kidogo wangejitutumua, aidha wangepata sare au wangeshinda. Huku kidogo kwenye shirikisho kidogo sisi kidogo tungecheza ile football ile la kawaida tu la watu kuhesabu hesabu mipasi na kula na midikodiko na mikolonya. Lakini wakae waelewe kufungua kwao kwa leo, uswaiba wao kama ndio wa kinafiki. Hawatuamini Azam mbele ya safari kitakachowakuta. Hawatuambulia kombe la aina yoyote. Hilo kwanza wakae waelewe. Kama leo walikuwa wanacheza maigizo au kucheza ule mpira wao ambao mimi nitarajia lazima kidogo wangejitutumua. Walikwenda pale kama kwanza, siamini kama Azam kweli kafungwa goli 3 kwa jinsi nilivyoona ile juzi walivyokuwa wakicheza.
Leo nasikia wamefungwa goli tatu. Kama kweli wamefungwa hizo goli tatu na kweli wamefungwa goli tatu kwenye kombe la CRDB Federation, hawatuamini. Hao wanajifanya marafiki wao, watawakana kama Petro alivyomkana Yesu mara tatu kwa kipigo tutakachowashushia. Hawatuamini macho yao. Petro alivyosema kila bwana huyu si mmoja, mbona talafizo, simjui mtu huyo. Kipigo tutakachowapiga watani watawakana kwamba hatuwajui hao wala hatukushirikiana nao. Sababu sisi tutakwenda na dozi ile kubwa, dozi iliyokamilika. Na kama ningekuwa na uwezo, mwamuzi wa fainali ya CRDB Federation asitoke hapa ndani, tukamchukue kule Kenya.
Kwa nini Kenya?
Tukamchukue Kenya.
Kwa nini Kenya?
Na imani, sababu wao wote hapa sitaki kuwe na maigizo. Hiyo ni fainali ya CRDB Federation. Na imani CRDB wana uwezo wa kumleta refa kutoka nje ya nchi, lakini usilete sijui Morocco, watuletee Kenya. Kenya na waamini waamuzi wao, lakini hapa naona kama itakuja kuwa futui. Mimi mzee wa pasi milioni Machale kama ashaanza kunicheza kwa swala la waamuzi kuelekea fainali, kama ndogo malenyewe linaanza kama udugu, mjomba Sekeli na mjomba Kabagamanga. Silitaji hilo. Binafsi unajua Machale akishakucheza unajua amekucheza, eh? Na hiyo ni fainali. Binafsi mimi nataka mwamuzi kutoka Kenya kwenye fainali ya CRDB Federation. Hawa hapa mimi kama Machale ashanicheza.
Inaonekana kilichotokea Zanzibar.